Penda Bwana na kuwa pasta nikiwa nimeokoka, na sana sana kushuka kile Mungu ameweka ndani yangu. Hatuko na senior pastor siku ya leo. Alikuwa amealikwa kanisa letu la Kiruguya, so hapo ndio ana minister siku ya leo, lakini aliacha na salamu. Wale hawakuwa wamefika, alikuwa hapa na akatuombea ibada iliyo na Mungu. Bwana asifiwe. So I am happy ati tuko na baraka zake hata tukiendelea. Sikia ulio mahali paliofaa. Namba 2, nataka kushukuru nyinyi nyote sababu ya vile mlinisaidia kwenda Nairobi. I have had a wonderful week in the presence of God. Ilikuwa nzuri sana. Archbishop na mama na viongozi wote wakatutuma na salamu. Tulikuwa na mkutano wa pastors wives na lady ministers, hata from Tanzania walikuwa huko. It was wow. Tulikuwa wengi wengi wengi, and it was nice being in the presence of God. Tulibarikiwa, tukainuliwa. Wajua wakati mwingine tunakuwa watu wa kupeana kupeana. Lakini inakuwa vizuri sana wakati unaketi unasikia unalishwa unalishwa, angalau nayo unajengeka. Sababu kama vile Pastor Tim alituhubiria asubuhi, wale walikuwa wakati alikuwa ananena juu ya helmet, niliona hiyo kitu na njia ingine hata sijawahi ona. Ninaona watu kwa mjengo wakivaa helmet. Kumbe kuna wakati hata nilijiuliza kwa nini wanavaaga hiyo helmet. Nilikuwa nafikiri ni wakianguka. Kumbe hata wanaweza angukiwa na vitu. Na wakati alikuwa anaendelea kunena nikaona ukiwa unavaa hiyo kofia sio lazima uende pahali kuna jiwe ili uangukiwe, because I believe ikiangukiwa ita break. So nilikuwa naona hata wokovu wetu wakati mwingine tunaupeleka pahali pasiyofaa. I'm telling you, nikiingia kwa bar, si ati mdomo huu wangu hauwezi ukalipuka kunywa ati sababu I'm a lady, si ndio? Hata siku hizi si ndio wanatoaga nyingi kushinda hata wanaume. So I should guard with yani guarding jealously, guarding kile Mungu ameweka ndani yangu, so that kukuwe na mwanya, sababu hiyo helmet yako ikiwa na crack, next time ipate ingine, next time eventually will that be a meaningful helmet. So si kumaanisha sababu I am saved, I am not subjected to temptation. You are subjected to temptation. Majaribu itakuja. So you have, lazima tushuge, lazima tushuge jealousy. The devil, shetani hajafurahia because anajua what you carry, kile unabeba hatapata, ati he is doomed to hell. Lakini wewe uko na uzima wa milele. Anajua pahali unaenda. So kila wakati anajaribu kukuondoa hiyo helmet. Anataka iondoke. And that is why Ephesians 6:10 hapo inatuambia vile tunastahili kuvaa kama soldiers. Inatuambia the way we should wear the helmet and tena the what? Breastplate of righteousness. Breastplate of righteousness. Sababu shetani pahali anaogopa ni pahali kuna utakatifu. So if you wear the breastplate of righteousness, hata akitupa mishale, wengine hata hawana, isilitoka. That is why hata akiitwa mbwa na mtu, sasa anamaliza wokovu unaishia hapo. Kuitwa mbwa. Na unajua wewe huwezi ukawa mbwa, hata ifanyike nini, huwezi ukawa. Lakini unakuta mtu amesema baya kwa wokovu, ati walinisengenya, walinisema. Vile walikusema ndivyo ulivyo ama iko aje wapendwa? Ni sababu breastplate yako hai, because we don't wrestle with the flesh. It is with the principalities. Nini? Principalities in the high places. Kumaanisha aje? Kuna mambo unang'ang'ana katika wokovu, sio yako wewe pekee, imetoka kwa ukoo wenu.
Ukoo wenu kulikuwa na madhabahu ya ulevi. So unang'ang'ana, unajaribu kuwa mtakatifu, lakini ile roho inapanda, kila shida ikiinuka mpaka you prove. Sababu shida tumekuwa na watu repeaters mpaka wanapatwa mvi kwa darasa moja. Usiposhinda ulevi, kila wakati utashinda ukiletewa hiyo majaribu mpaka uishinde. Tunaelewana? Ikiwa uko na shida ya wizi, unasikia hata kuna jamii mtoto ingine mzee alishikwa na mke wake na watoto wake wawili. Sasa na which spirit inatawala kule? Hawa wamelemewa na ni kumaanisha imetoka kwa baba yake na inaenda kwa watoto wa. So hiyo ni mtihani, utashinda ukipigana naye mpaka uishinde. Uishinde. It is a principality, si kitu rahisi. Watu wanaona kama ni kitu rahisi. Wazazi wengine hata walikuwa wachawi. Na hapa unakuja kusema wewe umeokoka. Uchawi inakuuliza unaenda wapi wewe? Wengine walikuwa makahaba. Ui, wapendwa, we have to guard jealously. We have to work out our salvation. Ni kazi, sababu si mtu, sitakuja kukufanyia uokovu wako kazi. Napigana na yangu na madhabahu ya kwetu. Ni gani ilishida watu wetu? Ni gani iliwashida? Ili nami ning'eng'ane mpaka nishinde. Sababu nikishindwa kuing'oa, itashinda, itasumbua watoto wa wengine. Wananiangalia, msiwe kama nilivyo nalisema, so long as ni watu wengine wanakuwa affected, mimi sina shida. Imagine you don't mind uzao wako. As a believer, unastahili kujali sana uzao wako na watoto wa watoto wa. Yeah, hata nikikiri ninasema I am blessed. My first, second and third generation is blessed. Blessed. Hawatakuwa wakiwa wakushindwa. So you declare these things so that our children will be better than what we are. Our grandchildren will even be better than what we are. Because we have fought the battle na tumeshinda. So hatupigani vita ovyo ovyo, ni principalities. Principality ni kitu kikubwa. Ni kama imagine a pebble in this area. And that's why unakuta pahali watu wanajua kupenya na kuomba. Wanafanya nini? Wanachibua machimo. Principality, kiblanket kikiwa kimemlalia. Mtu akipigana pahali pake kuna mwanya, kuna mwanya, kuna mwanya. Eventually the whole place kutakuwa na mwanya na tutapenya. Lakini imagine wewe unapigana kako tu. Unajua kuna wengine, hata wengine wanabebesha wengine. Ule mjamaa anaitwa Akani. Akani alifanya mashujaa wengi wakufe sababu aliona Ai was a small city. So hakuna shida, hakuna haja ya kutuma generals wengi, akatuma generals wachache. Hebu nikwambie, walitoa goa. Generals wale wachache walitoa goa, wakamalizika. Sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa amesika vitu, things that were dedicated for God, alikuwa ameficha pahali. Na sasa tunaona huyu Akani ni mbaya sana. Vitu vile vimeteuliwa Mungu unaficha. Ni wangapi wameficha vitu vya Mungu? What is meant for God na unaficha. Unajua this one is for God, lakini unaficha. Unaficha tu. Mungu atusaidie. Kulikuwa na kilio sana kule, lakini nilishukuru sana kwa sababu niliona watu wakilia, wakitubu, wakijua ati wamekuwa nazoea kusema mambo ya robbers, lakini aka nilikuwa nimefikiri ni kuiba, kumbe ni kuchukua kile that was dedicated for the house of God. What it belongs to God lazima urudishe kwa Mungu, sababu hata ukishinda ukilia na uko na vitu vya wizi umeficha kwako, yani unakaagia. Imagine mama anaenda ananunua nyama na pesa zile angetoa tithe, anakaagia watoto, anaeleza nini? Laana kwa watoto. Mungu atusaidie.
Ni wakati wa kutubu. Tuambie Mungu, create in us a new heart. A heart that is after you. Roho ambayo inatamani kujua Mungu na kuenenda na njia zake. Roho ambayo inaogopa dhambi. Sababu siku hizi jameni, nilishangaa. Hata huko tulikuwa oi, nilishangaa. Unajua wakati tulikuwa tunaomba, pastor mmoja, mtu aliingia akachukua bagi na akaenda naye. Na hapa ni waka wachungaji na pastors, ministers. Nikasema Mungu tu, yani nikasema Mungu tusaidie. Sababu watu yani kumbe kuna watu, ni nani alikuwa anasema juu ya ngozi ya kondoo, hata si ngozi ya kondoo, sijui sasa watu wanavaa nini. Sababu imagine mtu ako kule, alienda huko na mission. Ni kumaanisha huyu mtu alikuwa anajua huyo mtu. Sababu hata kitambulisho ati yule mama alikuwa amebeba za bwana yake. So it's somebody who knew. Tuliomba, lakini usiku huo mwingine alitupa the bag na documents. Akaenda na nini? Akaenda na pesa. May God help us. Sasa nikajiuliza hii level jameni. Sasa huyu ni mke mwizi. I could imagine the church. Anazaa watoto. You know, unazaa kitu kope yako. Mtoto lazima afanane na wewe anyway. It is true. I don't expect mtu ambaye anasema ni mtoto wa hii kanisa awe mwizi. It is true. Ama mtu wa kudanganya, ama because utasema hii roho umetoa wapi? Ikiwa mzazi wako si mwizi, wewe hiyo roho umetoa wapi? May God help us. So I was praying even tuliomba na uchungu sana, tukikumbuka ati huyu ni mtu ambaye anasimama pahali na anaeneza hiyo kwa, ijapokuwa tulikuwa tunaona kama kuna watu in a place like those one, hata wengine wanaenda tu wanajifanya si ni kununua badge, anasema yeye ni nani atajua? Mpaka sasa nikasikia next time badges will be bought from the local church, pahali unajulikana. Usinunue ukiwa mwizi ili uende kule ukafanya vituko. May God help us. Anyway, hiyo ilikuwa kiojo ili mjue dunia imepasuka, lakini all is well. Tukatumwa na salamu and we were happy to see our Archbishop. Even at 80, he is still strong. He was able to anoint us, all of us, you can imagine. Akisimama pale, akisema isipokuwa ni neema ya Mungu, singesimama hapa masaa haya yote, lakini Mungu amemwezesha because he has promised ataendelea renewing us, renewing us. Hata ukisikia kama unaishiwa, na ndiposa naambia watu, hata ukisikia ati wewe ni mgonjwa, ikiwa ni crying, kukuruma, uje kwa Mungu, uje nyumba ya Mungu uombewe, uwe na nguvu mpya. Acha kukaa nyumbani ati shetani ana, I don't know how people feel. Mimi nasikia vibaya sana wakati watu wanaweza sema hakuja church sababu ni mgonjwa. Sababu naonaga shetani kama anapiga magoti pahali atika nimeduka ka askari moja kako hata kakaogei kamefinywa pahali. Sasa ninasema heri ning'ang'ane shetani aseme hii, sababu naona kama analiga sana akisema akijua huyu nimeweka pale, mwingine pale, mwingine pale, so that it will be empty in the house of God. So nasema hata ikiwa ni kukuruma, hebu nikurume pale, watu waniombee, nikiimba nguvu za Mungu sita. Niliona mhubiri mmoja alikuwa mzee sana, hata alikuwa anashikiliwa akipanda wapi kwa stairs za kuhubiri kwa altar, lakini wakati tu alishika microphone, sijui upako ulikuwa unatoka wapi, kama ni msiba alialama, yaani hakushikiliwa na mtu, alikuwa anahubiri anahubiri anahubiri, akimaliza ndio tena anashikiliwa akienda wapi? Because of the anointing of God. So ikiwa hata ni kugagaa uje nyumba ya Bwana, watu wakuombee, ikiwa ni mgonjwa utapona, lakini usikubali kudanganywa ati wewe unaona. Hata asubuhi nilisikia hivyo shetani, sasa wewe na uko na homa. Si heri wa company pastor muende pahali.
Pahali wewe hutaongea. Nikaambia shetani, wrong number. That is wrong. I should always be in the house of my father. And he will strengthen me. That is where nitapata uponyaji wangu. Hapo ndipo nitapata nguvu yangu. Hapo ndipo nitapata ushindi wa. It is true. So lazima tung'ang'ane because ukirealize hii shetani si kihe, anakudanganya na kitu kadogo unaona kama sio kitu, lakini akishika siku moja akikuwezesha kuwa absent leo, hata siku hiyo ingine atakuwa si hata siku sasa hiyo ingine ulikuwa absent. What didn't go on? Si ilienda kawaida. They don't, yani he is very crafty, very crafty. Ukijua hivyo, you say I'm not ignorant of the devices of the devil. Sababu wakati wote unaenda vita. Sasa kama Kenya tunajifuna. Watu walikuwa wanaogopa askari wetu wakienda kule Haiti. Hata asubuhi nilikuwa ninajiuliza, kumbe walikuwa wanajua hawa watu ni mashujaa. Tulikuwa tunafikiri wataenda kufa, kumbe kule watu wanaenda kuwachoka na kuwasoka na kuwachida. Because when you are fighting, ukienda kwa vita, lazima ujue uwezo wa wale unapigana na wao, na wewe ujue uwezo wako na silaha zile uko nazo. So when I know I have Christ, anyway, beside anything else, so long as I have Christ, I am a conqueror. Beside anything else, hata wakianza anywhere else, anywhere, any level, so long as I have Jesus, I am a conqueror. The Bible says we are more than conquerors. Anyway, to cut the long short story. Short, the long story short. Ujumbe wa leo Mungu alinipea ya divine remembrance. Divine remembrance. Hiyo ingine ilikuwa story story, na story story wakati mwingine zinakuwa nzuri sababu zinatia mtu nguvu. Ushuhuda ule mtu anasikia huko unatia mtu nguvu. It is so good. So divine remembrance. Kuna watu tuliona walikuwa wanapendwa na Mungu, ama when you talk about divine remembrance, kukumbukwa. Kikawaida tunafurahi wakati watu wanakukumbuka. Kama juzi hii month ni ya birthday yangu, nilisikia watu wakinitumia tu message. I'm telling you, nikasikia vizuri kusikia na si kitu. Kuna wengine walirusha na kitu, lakini hata wale walirusha message nilisikia vizuri sababu mtu amenikumbuka. Sijamwambia ati ni birthday yangu, lakini ukisikia mtu happy birthday, wengine wananiibia kawimbo ninatumiwa. Yani I felt nice kukumbukwa. I felt nice. Hata wewe najua ukisikia mtu ati amekutembelea, nimemiss tu, nimesikia kuja kumuona, to be remembered tu, napenda hiyo sana. Wana wa Israeli, hebu tusome hapo kidogo. It is in Exodus 3:7. Nani atatusomea? Kaidire kuona mtu atatusomea divine remembrance. Ukipata tusomee mtu. Exodus 3:7.
The Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and I have heard their cry because of their taskmasters, for I know their sorrow. So I come down to deliver them out of the hand of the Egyptians, and bring them up from that land to a good and large land, to a land flowing with milk and honey, the place of the Canaanites and the Hittites, and the Amorites and the Perizzites, and the Hivites and the Jebusites.
God bless you. Wale wanajua historia ya Wanaisraeli walikuwa wamekaa for 450 years, miaka 450 wakiteseka. They had, sasa mpaka wanaruhusu, hawana mbele, hawana, yani hata wanajaribu kuuawa watoto wao sababu they were growing, wakateswa, they were making hay, they were busy with so many activities that they were given. Lakini Mungu akawakumbuka.
Mungu akawakumbuka. Si kumaanisha ati Mungu hakuwa anawaona, alikuwa anawaona na anajua na anaona yale unapitia. Kama sasa vile tuko hata sisi, kuna mambo umejaribu kung'ang'ana naye mpaka wakati mwingine kuna watu wanaambia Mungu, kwani hunioni? Kwani Mungu husikii? Sababu hata kuomba umejaribu kuomba, kufunga umejaribu kufunga, kulia umejaribu kulia, kufanya kile unajua unaweza fanya umefanya, lakini unaona shida ingali iko, shida ingali iko. What do I do? What do I do? Lakini nataka kukuambia siku ya leo, kuna siku ya kukumbukwa na Mungu. It is not in vain wakati unalilia Mungu. It is not in vain wakati unatafuta uso wa Mungu, ukimwambia, hata ukifanya. Kuna wengine hata kazi ya Mungu amefanya sana. Amefanya, akisikia hii anashikilia, akisikia ni hii anashikilia, lakini kile anatamani, kile amekuwa akiomba, ndani ya roho yake anateseka, sababu kuna kitu anataka na hapati. Lakini siku ya leo niko na ujumbe. It is the time of God remembering us. For whatever you have done, whatever you are suffering, He knows. Si ati unasuffer sababu hajui. Hata wengine wanajiuliza. Tunaambiwa ati if you are not a tither, you are going to get viharibifu. Kuna wakati hata ukiwa una tithe, sababu kuna lesson Mungu anataka kufundisha utapitia, because God hatatumia mtu without experience. So kuna wengine wanapitia experience zingine za uchungu, zingine za uchungu mpaka unashindwa. Kuna testimony moja ya mama bishop mmoja alituambia na ilinitia nguvu sana. Huyu mama alikuwa na mwanafunzi, mtoto wake, the only son, akaenda university. Akifika mwaka wa pili akarudi home akasema, mimi mambo ya masomo nimemaliza. Sasa wakashindwa, miaka mbili unamaliza uende wapi? Hey, akaanza vituko ingine, nywele zikaanza kukaa vile zinakaa. Unaona vile zinatengenezwa zinakaa unkept. Hata viatu havai, anafaa inaitwa kakra ile nyamega. Anasema kucha zilikuwa zimekaa zimecoil hivi. Alikuwa anakuja saa zile anataka, saa 8 asubuhi, na of course si alikuwa na perfume inasikika. Eh? So akaendelea an extent. By the way, wakati walienda room yake pahali ya wanalala, alituambia ilikuwa imekaa kama pots. Hapa kuna trouser ile anatoa miguu miwili, si unaona kaguka moja na kengine hapa anaacha, anatoa ingine arranged kama 6. Nataka uone degree pahali yule kijana alikuwa amefika. So 6 trousers unafaa paka hivyo vile unatoa unaacha hapo, ingine hapo, ingine hapo. Unaona kama huyu mtoto ni normal? Si unaona ameenda mbali. Sasa akaja sade moja akaambia mama kwa akakuta not here, God forbid. Akamwambia, mama, nataka pesa. Ninaona bwana wako anahubiri sana, lete pesa. Na ati anatuambia sauti yake si ile dogo, ni ile kebesi, mpaka mtu hata utaki aone, na anasema ni kuwhisper na kila mtu ana, so inakuwa talk, mtoto wa bishop, the talk of the town. Sasa hata ukienda, you can imagine ukienda pale kwa Mwaura kuhubiri, yule, mtoto anaonekana pale anafanya vituko. Mama akaendelea kulia kwa Bwana. Akauliza Bwana, kwani sijafanya hata kitu kimoja Mungu kinaweza kufanya unikumbuke wakati wa shida? Na unasikia he is the only son, ako na wasichana wawili na huyu ndiye kijana. Yule mama akalia.
Akalilia Mungu. Wakati wowote Mungu alikuwa anamhakikisha hajamwacha. Siku moja akaenda conference. Vile tu wahubiri wanahubiriaga wakiwa, today your son is saved. Today your husband is saved. Today, yani akarudia pale mara mbili. Yule mama wakati wa maombi alijikuta pale mbele akiomba akireni. Alileta sadaka hapa mbele akasema, my son is saved. My son is saved. Aliporudi home kutoka ile kongamano saa 8 usiku, ule kijana akaja akagonga gonga. Of course usiku nani wa kwanza kutoka nje? Ni mzee. Mzee akaenda akamwambia, nataka kuona mama. You know, hata haiti baba yake baba, anamuita akiambia mama yake na mume wako. Sasa lakini hapa anasema ninataka ma, akamwambia but at least this time it's late at night, ni usiku, heri ukuje. Akamwambia ikiwa sitaona mama nitaingia na huo mlango, nikumalizie niende je, yani statements zile tu za kukuvuja moyo. So mama baba akaona sasa hakuna ingine, lazima ati. Akaenda akamwambia unaitwa. Sasa yule mama akatoka. Unaona yule kijana alituambia ati hii kucha za miguu zilikuwa zimekora hivi. Unaona? Manywele ni hivi. Sijui mara ya mwisho alioga lini. Lakini akamwambia mama, miaka hiyo mitatu nimekutesa, lakini sasa niko tayari kufanya chochote utaniambia. Amen.
Amen.
Sasa mawazo mama akashindwa nimwambie aende akanyoe. Sasa anashindwa ni wapi aanze kumwambia atafanya nini. Lakini kile kilikuja ndani yake akamwambia utarudi shule. Hiyo nitarudi. To cut the long story short, kijana akarudi wapi? Shule. Last year walikuwa wakiwa consecrated kama mabishop. Kijana wao was ordained as a pastor. Ni wakati wa kukumbuka,
Kumbukwa.
na Mungu akikukumbuka anakupatia a new song. A new song. Na this song haitakuwa yako peke yako. Imagine, itakuwa hata ya kuchagiliwa na wengine. Sisi hatukuwa, lakini tulikuwa tunashangilia tukisikia kama ni sisi. Tukainuka, ukigeona huko watu walikuwa kama crazy, dancing before the Lord and thanking God. Na ni kitu tayari ilifanyika kama vile wewe umesikia sasa.
Kitambo.
Nimekupatia huo ushuhuda na unasikia kushukuru Mungu sababu ya mkono wa Mungu. Mungu akikukumbuka atakupatia new story and a new song in your mouth.
Amen.
Utaenda ukisema there is a God who liveth. There is a God who is able. Praise the Lord. And that is so, hata tukipitia changamoto, bora tu tuchunge helmet. Isianguke. Majaribu ikuja, wala shikilia the helmet. Shikilia tu, shikilia. Because siku ya kukumbukwa Mungu anakuja. And he will give you a new song, a new song of victory, a new song of victory, a new testimony. Mwimbaji akasema ati mathĩna ma ũmũthĩ nĩ moira wa rũciũ. Yaani shida za leo ndio ushuhuda wake wa kesho. Useme nilikuwa hapa lakini Mungu amenileta wapi? Hapa. Praise the Lord. So tusiwe watu wa wakati uliofaa Mungu atakuja na atakuinua. Mungu atakuja atainua hiyo biashara. Mungu atakubadilishia huo mtoto. Mungu atakubadilishia huu mume. Umeshinda ukilia mpaka sasa uka give up. Nataka kukuambia don't give up. It is not over until it is over. Yes, usikufe moyo, usikufe moyo, shikilia, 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 shikilia. Siku ya kukumbukwa ni leo. Anakuja akuinue. Umejaribu hata biashara mpaka unashindwa sasa mtu anafanyaga nini?
Kile chochote unafanya unaona haiendelei. Nikijaribu siku 3 inaisha, nikijaribu hii inaisha. Lakini Mungu akikukumbuka for the little that you are doing, bora tu ukae laini ya Mungu. Praise the Lord. Sababu ikiwa ulikuwa unalilia Mungu hapa aje kukuokoa akute hauko, nani atasaidika? Utasaidika kweli? So always hata tukingoja Mungu tukae kwa njia za Mungu. Na ukiona tu kama tutasoma hiyo, kuna mtu kama yeah, it is this one is, let me help me quote it. So it is in Luke 1:7. Naye Elisa akakumbukwa na Mungu. Elisa naye hakuwa na mtoto. Na sijui kwa nini watu wa Mungu wengine Mungu anafufuga tumbo zao, lakini ili tuone utukufu wa Mungu baadaye wanafunguliwa nini? Kila kilinifurahisha kuona mambo ya Elizabeth ni ati bwana yake aliendelea kufanya kazi ile ile alikuwa anastahili kufanya. Hakukosa kwenda kwa ibada, hakukosa kwenda kufanya kile Mungu alikuwa amekusudia afanye, ati sababu hawana mtoto. Praise the Lord. And one of these days wakati alikuwa anafanya alikuwa kwa madhabahu, that is ndio wakati Mungu akampatia habari ya vile mke wake atapata nini? Atapata mimba. Naye mzee akakaa kuzubaa. Alipokaa kuzubaa akafungwa nini? Mdomo. Alitoka huko akiongea na gestures mpaka watu wakaona huyu lazima awe ameona vision, ndio sababu labda anaongea na nini na hivyo. Okay, akakaa mpaka wakati yule mama alipata mimba, ikaendelea mpaka wakati wa kuzaliwa. Mama akaulizwa mtoto ataitwa kikawaida, I don't know walikuwa wananemu watoto wao aje. Watu wa kwao walikuwa wanasema aitwe Zakaria, lakini mama akasema hapana, ataitwa John, ataitwa John. Kwa hivyo naye sasa wakashindwa, hakuna mtu kwa ukoo wenu anaitwa John. So wakaenda kuuliza Zakaria, mtoto ataitwa aje? Leteni kakitu nimwandikie. Akienda kwa kuandika akasema mtoto anaitwa nini? John. So ikafanana na vile bibi alikuwa, mke wake alikuwa amesema. So what I'm saying here ni ati John Zakaria hakuacha kufanya kile anajua. Kuna watu wa Mungu wengine wanakufa moyo wakati wanafanya kazi ya Mungu, sababu kuna mambo wanataka na hawajapata. It is the time you encourage yourself more. Uendelee kufanya, sababu ukiendelea kufanya atakukuta pale unafanya, pahali uliaibika. Oi, Bwana asifiwe. Pahali uliaibikia ndipo Mungu atakuinua. Aonyesha watu ati this is your God. Praise the Lord. Na tulikuwa tunashangilia, kuna wajua sababu ya COVID tulikuwa tumekaa sana huu mkutano wa Pastor Wife bila kuenda. Tukakutana na mama mwingine rafiki yangu anakuhubiri kule Naivasha. Huu mama naye in the last meeting tulikuwa tumeenda Machakos. Akibishop alikuja akasema wale wako wachungaji ambao hawana watoto waje waombewe hapa. Huu mama alikuwa amekaa miaka 5 bila mtoto. Akaombewa. Alipofika home after 2 months alipigia akaniambia she is expecting. So tulipokutana, because tulikutana, so sasa hata mtoto aliniambia hapo secondary school. Tulikuwa tunashangilia ati sababu yule bishop wakati alikuwa anaomba alikuwa anasema, unajua kuna mambo mengine hata shetani anaambia Mungu. Ati wakati mke wa mchungaji akienda kuomba ama mchungaji kuombea mtu, anaambiwa na shetani, kumbuka sasa unaweza ombea mtu ambaye hana mtoto na wewe huna. So unaona hiyo kitu inaondolewa. So wale walikuwa wamemnena, huyu ni hata hapati watoto, anaweza ombea mtu aje na yeye si kwanza ajiombee apate nini? Unaona vile watu wanasema, hata nyinyi mnajua vile watu wanasemaga. Lakini naye ikafika siku yake ya kukumbuka.
Sasa alikuwa ananiambia niko na watatu na wengine wawili wa kuadapt. Alipie miaka ile alikaa bila mtoto. Unapewa a new song. Ati unaweza hata kupatia wengine hope. Sio wewe tu, unapatia wengine hope. Hope sababu ulikuwa uko na testimony, nilikuwa hapa lakini sasa Mungu amenipeleka hapa. So I want to encourage us. Whether we are, hata ikiwa tunapitia majaribu, hata ikiwa tunapitia mashida mengi, it is not in vain. Ya wale watu wanaona vile unateseka, wakati Mungu atakukumbuka ndio watasema kweli kuna Mungu. Ikiwa ni huyu, kuna Mungu, kuna Mungu. Hakuwa mbele ama nyuma, lakini sasa ni yeye ako hapa, ni sababu ya Mungu. Praise the Lord. Wale walikudhihaki wakiona wewe ni mtu wa bure, ati hawezi akafanya lolote, hakuna kitu anafanya kinafaulu. Ametoka kwa boma ya maskini, ametoka kwa boma ambao hawasomi. Ukikumbukwa na Mungu watasema kuna Mungu. Ikiwa ni huyu, kuna Mungu, kuna Mungu. Si kuna jamani, hata kuna watu hawangesoma na Mungu akatumia njia zake. Unakuta mtu anasoma na anainua jamii yake. Why? Mungu alikuwa anataka watu waone uwezo wa mtu unaweza fika pahali, lakini nguvu za Mungu zinaweza muinua na zimuweke pahali paliofaa. Praise the Lord. So usikufe moyo. Encourage yourself in the Lord. Sababu siku ya kukumbukwa na Mungu iko, haijalishi. Hata ukiangalia hata Rachel naye, Rachel huyu wa Job, si Job, ni Jacob. Rachel bwanake alipata Lea. Halafu alipopata Lea, hakuwa anataka Lea, alikuwa anataka nani? Rachel. Akapewa Rachel, akapewa Lea, na after 7 years, no, alienda for a week, alafu akapatiwa Rachel, akaambiwa afanye kazi 7 years, alipe dawa ya nani yale ya Rachel. Hiyo haikuwa mwisho. Rachel alipokaa nyumbani, kwa sababu ndiye alikuwa anapendwa sana na Jacob, hapati mtoto. Lea naye baada ile anapata mwingine, mwingine, akapata how many boys? 5. Na Rachel hapa hata hajapata kitu. Akasonga akaendelea akapata the 6, Diana msichana. Rachel hajapata kitu. Lakini ikawa siku yake ya kukumbukwa. Hiyo ni nzuri ya Rachel. Hebu tusome hapo Genesis 30:22. Sababu ninamhurumia vile alikuwa ameteseka. Genesis 30:22. Umepata? Tusomee please.
Then God remembered Rachel. God listened to her and opened her womb. And she conceived and bore a son, and said, God has taken away my reproach.
Amen, amen, amen. Mungu akakumbuka nani le? Rachel. You can imagine her life. Lea kila siku anaenda hivi. Hata akipitia huko akamuonyeshe amepata ingine ya kwanza, ya pili. Yaani akiangalia huyu, yaani uliletwa hapa kufanya nini? Anapitia mwingine. 6. Lakini ikafika siku, usilie ati mwenzako anafaulu kila siku. Amefika huko, biashara yake imeinuka, watoto wake wanasoma. Your day is coming. Your day is coming ya kukumbukwa. Wacha kupanda wivu. Trust in God. Trust in Rachel alikuwa ana trust siku moja Mungu atamkumbuka. Hakuna pahali tunaambiwa ati alifanya kama Penina vile alifanya Hana. Huyu alikuwa anangoja, na wakati Mungu alimkumbuka akasema atamuita mtoto nani? Joseph, kumaanisha amemuondolea nini? Reproach. Reproach sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Reproach inaitwaje?
Aibu. Praise the Lord. Thank you. Amemuondolea aibu, sababu hakuna kitu kinaaibisha mama kama kupata kutokuwa na nini na mtoto. Hata wengine wanaomba maombi ya ujinga, ati heri nipate halafu katoke, watu wajua wakisema nilikuwa na mimba ikafanya nini? Maombi, usiombe maombi ya ujinga. You want the good things from the Lord. Sawa sawa. So ikiwa ninaombea mtoto, Mungu alipea mtoto mzuri ambaye a child of destiny, a child will make a difference in the nation and even in the family. Si ndio? Hata wengine wanaomba angalau nipate mtu wa kuniuliza tu, niposa kuniambia nataka kunio anything. Hapana, si wakati wa kuomba anything. Ni wakati wa kuomba what is from the Lord. What the Lord has had purpose kukupatia, akupatie. Akupatie in every area of your life, be it at your place of work, be it in your family, be it, always pray for the good things, because Mungu anatutakia mazuri. Na kile anatuwapatia, the blessings of God add no sorrow. So whatever he will give you, atakupatia kitu ambao hakitakuaibisha. Si unaona Hana alipatiwa, tunasikia wa mama hata Penina watoto wake hatuwajui. Unajua, tunajua alikuwa na watoto lakini hatuwajui. Lakini wa Hana na ni mmoja tunamjua anaitwa Samueli. Because it's a person with a difference, because he has come from the Lord. So anything that is from the Lord adds no more sorrows. Anything that is from the Lord will have an impact not only to the family but to other generations. Siku ya leo tunashuhudia mambo ya Samuel, alikuwa nabii, alikuwa nini, Hana alifanya, Penina hata akiwa alikuwa na 10, hatujui mmoja wake anaitwaje. So kile kinatoka kwa Mungu, Mungu akikukumbuka, it is something that will have a difference. Something that will have a difference. Our new song will be put in our hearts. A new song will be put in our mouths to encourage others. Maybe what you are going through, whatever you are going through, Mungu kuna mambo anaturuhusu tupitie ili tuwe washahidi, tuwe wa kutia wengine nguvu, ama tuwe hata watu wa kufunza wengine. Kuna mama mmoja mchungaji tulikuwa na yeye, aliniambia vile alikuwa ameenda Katoroni kuomba. Akaenda kuomba siku 40. Sababu alikuwa anaona ministry yake haiendelei. So wakati siku moja, as she was meditating, akaambiwa na Mungu, if you want me to do you anything, you must forgive her. Yule mtu anaambiwa aforgive ni mtu alimpokonya bwana yake na akaenda naye. Akapokonya na akaenda na mama akarudi kwao. Sasa hata ni pastor akiwa kwao na anaendelea kuhubiri Injili. Lakini vizuri ni kuangukia mkononi mwa Bwana. Praise the Lord. Wamama hata shida zikija, if you have to run away, run to Christ. It is true. Yeah, hata ikiwa kama moto. Kwa kukimbia kwenu hautasaidika. Kimbia kwa Mungu. That's where the answer is. It is true. Sababu huu Mungu anakujua, anakujua huu mume wako, anajua watu wao, anajua everything. What can you hide from God? And he is the one who has the answer. Sababu he is the author. Ama nani waliumba? Ndiye alikuumba, ndiye aliumba huyu Mungu. So yule mama, hey, ilikuwa gumu. Akaniambia ilikuwa gumu. Ilibidi aambie mtu mwingine waombe naye aweze kusamehe yule mama. And surely wakati alimsamehe, yale mambo ilitendeka, hata mimi nikashangaa. Sababu alikuja na yule bwana kusiki msamaha kwake. Si alimsamehe? Sasa yule mama akaja na bwana yake kuja kusiki msamaha. Na anajifanya hataki. Ilibidi wamulilie, wamulilie mpaka wasamehe.
Anyway, I don't want to make those stories long. I want also to cut it. Mwisho wake mama aliacha bwana ya wenyewe. Hata walifanya kitu kama renewed wedding. Akarudi kwa nani? Sasa wanahubiri na mke wa. Lakini wakati yule mama aliipitia yale, akajidharau aseme hata yeye nitamuonyesha, hata mimi naweza kuwa marketable jameni. Si kusema ati sababu wewe ni mke wa mtu hakuna mtu anakupenda. It is true, si ndio? Anakupenda. Wengine wanafanya hivyo, wanasema aha, akienda pande ile na mimi naenda pande ile. Lakini wale wana shida ni wale wanakimbia kwa Mungu. If you think you are going to elevate, you are losing your point. So yule mama today wanahubiri na bwana ya sababu ilifika wakati wa kukumbukwa na Mungu. Mie anatamani these days when God will have a divine remembrance, akukumbuke. Umwambie shida zako, uende umwambie shida yangu, unaanza moja. Unajua the best thing with God. Hata enda kuambia mtu mwingine, wewe keti na yeye hapa umwambie imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Nimefika mwisho. Your end is the start of God. Sababu hawezi akafanya kile unaweza. Anafanya kile wewe huwezi. So that he give you a song that hakuna mtu atasikia aseme kweli huo ni wimbo mpya. Huo ni wimbo? Hakuna mtu mwingine anaweza fanya hivyo unless God. Hakuna mtu mwingine anaweza inua mtu apart from God. Our answers are when we remain connected to God. He will come and remember us. He will come to our rescue. He will come and help us. He will come and solve our problem. Hata ile unaona ni kama kuna mtoto, namwambia huyu mtoto ati tunaona mtu ati akiwa ni mrefu tunaona sasa amefika mwisho. Huyu nini unafikiri ni nini alikuwa anatumia? Mtu anakaa kucha sina coil. Nywele inakaa kama ile ya Mau Mau. May God help us. Sasa yani mpaka sasa nimeanza kuona Mungu na dimension hata kubwa zaidi ya vile nilikuwa ninamjua. He is able to do. Shida yetu ni ati tunaona na macho haya. Lakini Mungu anataka tuone with our spiritual eyes. Because when you see with your spiritual eyes, unaona uwezo wa Mungu. Hutaona the problems you are having. Hutaona hizo shida. Utaona Mungu ambaye ako na uwezo wa kutatua shida zote uko nazo. Hata ukiwa mbali, unaweza inua mkono useme huyu mtoto. Na break every company. Every evil company inaandama huyo mtoto katika jina la Yesu. Na Mungu ataenda mpaka pale a disconnect. Mtoto aje akwambia atastaki urafiki na fulani fulani. Alikuwa amenifanyia hii na hii na hii na hii, because we are connected to this God. Praise the Lord. If you want divine remembrance by God, remain connected. Remain connected. Siri hapa ni ku remain connected. Sababu ukiwa connected to the source, hata tukiwa na generator ama machini kubwa, if it is not connected to the bulbs, will it light? So let's remain connected to God so that we get the victory. Tukiwa connected, suluhisho, there is a solution for us. God is coming for us. He is going to help us. Atatuinua na atupatie wimbo mpya, a new song. Ile utaenda ukiambia watu, nilikuwa hivi na sasa niko hivi. Mtoto alikuwa hivi na sasa ako hivi. Bwana wangu alikuwa hivi na sasa ako hivi. Alikuwa anakuja asubuhi, sasa anaingia na kuku. Praise the Lord. Hata kabla ufungue mdomo, watu wanaona na wanasema, hey, huyu ni yule alikuwa anakuja hata after 3 days na sasa ni yule. Na kweli kuna Mungu, kweli kuna Mungu. Mtoto yule umehamisha shule 10, sasa ya 11 ndio anamalizia. Huyu ni mtoto sasa ameokoka, ndiye anahubiri injili kwa uwanja, sababu ni Mungu. Praise.
The Lord. This is the God we want. This is the God we let's remain connected. Usikufe moyo. My message today is usikufe moyo.
Amen.
It is not over until it is
Over.